Wazidishie baraka tu wanangu. Isiwe ya leo tu, iwe ya siku zote. Tusaidie kwa lolote, na Mwenyezi Mungu atawajalia, atawapa afya na umuri na uzima, yazidi kuendelea maendeleo.
Katika kuyaenzi na kuyathamini miaka 55 ya mapinduzi ya Zanzibar, vijana kutoka makundi mbalimbali ya kujitolea ikiongozwa na kundi la Jukumeza wamewatembelea na kuwafariji pamoja na kuwafanyia usafi wazee wanaoishi nyumba za amani Sebleni, katika kuwaenzi waasisi walioweza kushiriki katika mapinduzi ya mwaka 64 hapa visiwani Zanzibar.
Tunaamini kwa njia moja au nyingine wazee walihusika katika swala zima la mapinduzi tukufu ya Zanzibar yaliyotokea mwaka 1964. Kwa tumeona vijana kama vijana wanatuhitaji kwa ajili ya kuja kuwasapoti kwa njia hii ya kuwafanyia usafi. Kama unavyojua jengo hili lakaliwa na wazee, wao kama wao uwezo wa kufanya usafi wenyewe hawana. Kumeona kuelekea siku ya mapinduzi, tukaona kama sisi vijana turejeshe shukrani zetu kwa wazee kwa kuwafanyia usafi katika jengo lao.
Kwa hiyo katika kuadhimisha sherehe za Mapinduzi, sisi kama jumuiya tumeona tuwatembelee wazee hapa kuweka mazingira safi, kushirikiana na pamoja na wenzetu, ni furaha kwetu sisi.
Hata hivyo, amewataka vijana wenzi wao kuachana na makundi ya anasa na badala yake kufanya kazi ili kuleta maendeleo ya nchi yao.
Mimi nilikuwa nikiwashauri kwamba waweze kujiunga katika makundi ambayo ni mazuri kama haya, waweze kutokana na mambo ambayo hayana maendeleo katika jamii, lakini vile vile nahisi hawajachelewa kwa sababu wapo vijana wenzao kama wao ambao tayari wameamua wao kama wao kuacha hilo swala la madawa ya kulevya. Serikali mimi nilikuwa naomba kwamba iweze kutupa nguvu vijana waweze hata kujiajiri wao kama wao, kwa sababu pengine serikali si kama haitaki kutoa ajira, lakini labda imekuwa ni ngumu kwa sasa hivi, nafasi zimekuwa ni chache, lakini waweze kuwapa msukumo vijana hata kuweza kujiajiri wao kama wao na kuweza kuongeza mapato yao na kuweza kuepukana na masuala mambo ya madawa ya kulevya, uasherati na mambo ya wizi.
Pia wameitaka jamii kudumisha na kuyaenzi mapinduzi, kwani ndiyo chachu ya maendeleo hapa visiwani Zanzibar.
Kwanza tunatakiwa tujitambue vijana, nini tunatakiwa kufanya katika kusaidia nchi yetu, kwa sababu ili maendeleo ya nchi yaonekane. Kwa hiyo kijana ndio anatakiwa awe chachu ya maendeleo katika nchi yake. Kwa hiyo tuwaombe vijana, tuache masuala ambayo hana maana, tuachieni starehe, tufanye kazi zetu za halali, tujikomboe ili tuikomboe nchi yetu ipige hatua kiuchumi, kwa sababu tunaipenda sana nchi yetu. Tusiparaganyike kama sisi vijana.